Penye nikimwona hazikabi beki, moyo umeshagoma kwingine uendeki, sambusa sambua Kigoma na keki. She's beautiful.
Yes, another day, another story ndani ya SYLI Classic TV, sehemu pekee ambapo ni nyumba ya burudani, lakini pia washikaji ambao upcoming artists wanapata sehemu, wanapata platform nzuri kabisa ya kupiga story na kutangaza kazi zao. Pia moja kati ya washikaji ambao wanafanya fresh kwenye music industry Bongo TZ, huyu hapa pia nimekusogezea karibu, tunapiga naye story leo. Nimemtembelea maeneo yake anapofanyia kazi, so before sijaongea naye chochote, mwenyewe atatueleza anaitwa nani, anatoka wapi na vitu vingine kama hivyo. Karibu mzee. Ai, inakuwaje?
Yo, kama ka fresh sana.
Mzuka eh? Da, mwanangu, kwanza mimi nafikiri tuanzie maisha yako, jina lako, unajua eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, bana, naitwa MollyPassion. Ni artist wa Bongo Flava, ni upcoming artist wa 2018, 2019. So mimi nawakilisha Blessed Kingdom.
Oh, yeah?
Blessed Kingdom kina maana kwamba ya Bukoba. Unajua Bukoba ni sehemu ambayo imebarikiwa. Maana kaja kusema ni Blessed Kingdom. Yaani ni ubarikiwa uliopitiliza. So nawakilisha kutokea pande zile kuja hapa town kufanya vitu vizuri na kuonyesha muziki wa kanda ya Ziwa kiujumla, Bukoba, yani maisha Kagera kiujumla, tunasogea kwenye ramani ya muziki na tunakuja kufanya vitu vikubwa kama watu wengine ambao wanawakilisha maeneo yao kutoka sehemu mbalimbali za nchi tuseme.
Sawa. So far nataka nijue mziki wa tunaita miziki ya mikoani au sio bwana? Kwa nyinyi ambao mnatoka kule mnakuja huku, kwa nini msiaso mkiwa kule mzee?
Sometimes ndio tukubali na baadhi ya matokeo kwamba challenge kwa mkoa inakuwa ni ndogo sana. Hapa pia ukizingatia kama mimi nimetoka mkoa mdogo sana. Kwa mdogo sana pia nimekuja hapa shule. Kwa unakuta asilimia kubwa ya maisha yangu kama asilimia 90 iko hapa hivi. Nikisema kwamba nirudi tena BK, narudi kutengeneza kitu kinaitwa moja, marafiki, connections za hapa na pale. Lakini hapa kwa asilimia kubwa sana ndo maisha yangu yalipo. So kwamba labda mkoani haiwezekani, hapana. Lakini pia challenges, changamoto nyingi ziko hapa hivi. Ukiangalia na medias karibu kwa asilimia kubwa sana, miundombinu ya hapa na pale kuweza kufika mziki kwa urahisi, yote iko Dar es Salaam.
So far nikipiga hesabu zangu za haraka haraka, kwa mkoa wa Bukoba wasanii ambao naweza nikawa mention ni wawili tu mzee. Naweza nikamtaja Saida Karoli, naweza nikamtaja BK Sande na sijui yuko wapi. Imekaaje kwa mkoa kama ule ambao nahisi mziki wa asili unaweza ukatoboa kinoma noma kama wakiamua wasanii wa kule? Imekaaje?
Kuhusu mziki wa asili sifuatilii sana kabisa, to be honest, yani sifuatilii kabisa. Lakini naweza nikasema sisi hatukuandikiwa kwamba Bukoba au Kagera tutoka na mziki wa asili. Hiyo kitu hakuna. Sema ndio maana kuuliza swali moja, unataka kuniambia kwamba Mtwara hakuna watu wanaimba nyimbo za asili? Au tuseme Uzaramoni hapa kuna watu kibao wanaimba nyimbo za asili kibao? Au tuseme Kigoma, lakini still kuna watu wanawakilisha kwenye mziki mwingine mkubwa na tofauti. Imekuja kwa ni kukariri kwa maisha au kwa mziki kwamba bana ya Bukoba watu wanaimba asili, lakini mi nasema hapana, lakini mziki wote inabidi uwepo. Trap iwepo, R&B iwepo, mziki wa asili iwepo, zuku yani reggae, swi kila kitu, kila aina ya mziki uwepo. Ndio maana pakaitwa Blessed Kingdom, kiamini kwamba kuna baadhi ya vipaji na vingi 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 sana vipo pale.
Sure. Toka 2019 so far ngoma ngapi zipo mzee?
Nyingi. Kiangalia nimefanya ngoma sio mchezo mchezo, watu mtoka wameona imeingia top 10 karibu zote za TV zote na radio. Kiangalia kwa mfano TV kama zote sio mention kwamba TV fulani, TV fulani, TV fulani, kutoka top 20 to number, yani 20 to number 1. Sio mchezo mchezo. Lakini baada ya pia nimechanga ngoma inaitwa Go Down, imefanya vizuri pia. Na sasa balaa lingine ndo linakuja inaitwa Ghetto. Cha kufanya ni kufuatilia tu, tuzidi kusupport tu muziki wetu ufike pahala. Lakini Ghetto inakuja, tuseme kwa ujumla ni ngoma tatu ambazo ziko preparing kabisa kutoka.
Kwa wasanii wachanga huwa wanapata changamoto ya kwenda studio au vipi bana, ku link up na ma producers, hata mtonyo pia. Kwako wewe first day unaenda zako studio ilikaaje?
Fadei bana, nisema ukweli, mara kwanza nilitoa hela.
Nitoa hela. Kuna jamaa mmoja Bukoba anaitwa Luigi B52. Ashafariki huyu jamaa, legend mmoja hivi. Kulikuwa kuna studio moja nishaisahau jina, Johnson Records. Na kumbuka pia alifanyia jamaa muziki wangu anaitwa Emi Mani Da Pro anaitwa siku hizi. Kwa hiyo
2000 na ngapi hiyo?
2006 ni ngoma way back, mpaka nyimbo yenyewe nishaisahau tulifanya, lakini toa hela, nakumbuka nitoa shilingi 30,000 uje kwenda kurekodi.
Way back huko.
Ni kimkoa mkoa na kishule shule kipindi hiko nilikuwa niko something standard 6. Kwa hiyo ilikuwa nini, ilikuwa ni pesa nyingi, yani kwa namna moja au nyingine. Lakini baada hapo challenges hizi za studio, baada ya kufika hapa Dar es Salaam, mimi kwangu imekuwa very easy kwa sababu mimi mwenyewe ni among of producers. Na produce pia na compose music, lakini pia nimekuwa na marafiki wengi ma producer, na brother yangu Chief Elia ni producer, wapo Nexus. Yani unakuta kwanza tumezungukwa na ma producers wengi wengi, studios tofauti. Kwa hiyo nasema baada ya hapo kwangu mimi so challenge kubwa sana, that's why nakuta niko na ngoma mingi sana. Yeah.
Kwa kipindi hichi hapa cha tunaita kizazi cha digitali, au sio bwana? Kuna kila kona kuna maproducer, kila kona kuna wasanii, umenielewa? Mpaka sasa sisi ambao ndo tunasikiliza hii game tunashindwa tumchukue yupi tumwache yupi, sijui unanifahamu? Yani kiasi kwamba kuna story mtaani watu wanasema vijana siku hizi wanafanya mziki for fun, fashion, ili kupata vitu vingine, madem na nini, unajua zile. Mtu akikwambia maneno kama hayo, alafu unajua kabisa game yako uko serious nayo, unajisikiaje?
I feel so sad then, so bad. Kiukweli najisikia vibaya sana. Unajua mtu anakuambia watu mnafanya muziki kwa ajili ya kupata madem. No, yani mimi nafanya muziki for business bro. Nafanya muziki kwa ajili ya pesa, ugali, watoto wale, labda baba mama, unajua zile. Lakini mtu anayefanya muziki kwa ajili ya madem, kupata madem wengi kitonga, hawezi kudumu kwenye music. Wapo wengi ambao tunao mifano hai. Lakini kwa upande wangu mimi Molly kama Molly nafanya muziki kwa ajili ya biashara, nikijua kwamba nina familia na watu kibao wengine ambao wananiangalia. Hivyo yani.
Ugali ili watoto wale, upcoming artist mzee. Kama upcoming artist halafu tayari una watoto. Aje mzee?
No, nimechukulia kama mfano. Watoto bado sana sijafanikiwa wala sina mke, sina nini, lakini familia nikisema hata mtoto dadangu ni mtoto wangu, unajua. Mtoto kakaangu ni mtoto wangu, yani mwanangu, au hata mtoto wako pia mtoto wangu. Niseme kwa ndo kitu ambacho nimemaanisha kwa namna hiyo.
Shemeji vipi, ana support?
Shemeji ana support
Kimtindo au ile sana?
sana.
Unajua kuna zile kubana huko zako, unajua kuja zako booth usiku sana alafu shemeji wako wapi?
Afu mziki wangu uko tofauti sana na mahusiano bro. Sana yani mziki wangu uko tofauti na mahusiano. Mahusiano nimeweka kushoto na mziki kushoto kabisa, ni vitu tofauti. Hii ni kazi, yale ni mapenzi bro. Na siwezi kusema kwamba labda bebe atasema bana usifanye ufanya, no. Na nikisema kwamba sina nitakuwa nadanganya, mimi sio, unajua zile. Yupo shemeji yenu, lakini mziki uko tofauti na mahusiano yangu.
Sure. Naweza kusema kwamba kwa kizazi hichi hapa cha medias mbalimbali own artist, naweza kusema kwamba upcoming artist wanaweza kawa wanapata tabu sana. Sijui kama unanielewa nikisema hivyo.
Okay.
Sasa najiuliza kitu kimoja. Sijui kama unakuwa unaijua misingi yako. Kwa mfano, kuna media inakutaka, au sio bwana? Kuna shows za bure saizi, au sio bwana? Kuna media inalipa hela, si ndio? Lakini sasa kuna media ambayo inaweza kasema sisi utafanya bure kwa mwaka mzima, ngoma zako tutapiga, alafu kuna media tunakuita show moja alafu fresh.
Ni mtihani, lakini kwa upande wangu mimi bana, yani bora kitu kuliko kukosa kitu. Yani nitenda sehemu ambapo kuna maslahi, inabidi niishi ujue. Inabidi niishi, yani kuishi nikiwa na maana vitu vingi. Bwana, kuna maisha baada ya mziki. Mziki hauishi miaka yote kwamba utakaa kwenye mziki utafika sehemu una staff. Hata mwalimu pia akiingia darasani anafundisha, fika sehemu fulani na staff, yani kwamba nguvu zimenishia, unajua anaachia watu wengine waendelee na kijiti au vipi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitafuta media ambayo ipo kimaslahi, siende kwa sababu eti mtu fulani ananibeba, hapana. Na labda nikueleze ukweli, hakuna sasa hivi hakuna media ya kumbeba mtu yani hivi hivi bila Bila kuwa na maslahi. It means mimi ukinibeba kwa utanipiga promo, nikija kwako napiga show for free, lakini unaingiza hela, mimi naishije? Ah, okay. Lakini ongea kuna media imekuita bana, kuna milioni 3 hapa, kuna milioni 4, njoo mdogo wetu, njoo kufanya show. Obvious nitaenda sehemu ya milioni 3, hata nikimaliza miezi mingine mitatu sijapata show, lakini najua ile milioni 3 naweza kaibana nikabalance hivi na nikaishi, kuliko kwenda sehemu ya free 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 free. Kwa sababu can you imagine nakuja studio natoa hela, na shoot video natoa hela, na bado nakufuata. Sometimes kuna media unafuata wa kupromote unatoa hela, unajua zile kwa unakuta hela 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 hela. Kwa hiyo mtu wa kutoa unarudisha vipi? Je, ile hela ya kutoa unaitoa wapi? Kwa lazima tuangalie sehemu yenye maslahi bro.
Unaamini katika team kwenye game?
Timu kina maana gani? Timu ya na mimi kuna Yanga na Simba.
Nikimaanisha kwamba let's say kuna mfalme fulani, kuna mfalme fulani kwenye music industry.
Na upande wangu hapana, siamini katika ufalme. Kwa sababu naamini yani kwamba timu fulani ndo mfalme au timu fulani ndo mfalme. Bro, wakati hizo timu hii na timu hizi yani ukuta Yanga na Simba wanapambana, au ukuta Ndanda Kosovo inatoka kwa spidi prrr, na kupita spidi, afu na umetupitaje wakati nyinyi bado mnapambana. Sasa mimi siamini katika utimu. Alafu mimi nipo kwa kila sehemu ya kila pande yenye muziki mzuri, mimi na base nipo tu.
Toka kwenye kuwa msanii sasa njoo kama mdau. Chochote ambacho unaweza kuzungumzia kwa sababu huu timu unaendelea hapa na kila mtu anauona mzee.
Cha msingi niseme kitu kimoja, kama kuna timu sijafuatilia sana, labda zipo, lakini zipo obvious. Lakini mjue kwamba huku chini kuna upcomings na pia kuna undergrounds ambao wao washatazama kama vioo kwamba bana sisi tunategemea. So wakae chini wa tofauti zao na wafanye biashara. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri kati ya Davido na Wizkid au sio, au Olamide. Ni watu fulani ambao washakuwa na beef, au Mavin Records wa Don Jazzy, yani ni watu fulani wako na beef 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 kiasi kwamba hata kushikia hata bastola sometimes. Lakini unakuta sasa hivi show ya Davido anapandisha Wizkid, unajua watu wana respect na watu wanajaa na washajua kwamba unajua kuna ile kwamba surprise kwamba labda let's say Wizkid atakuwa kwenye show fulani, Davido atakuja, lazima atakuja, tutajaa. Kuna na sharuka kuna wafalme wao wale wanagombana huko juu, washuke chini wakae waongee biashara, watengeneze biashara, ufalme na nini. Wengine hatuamini kwenye hivyo vitu kwa sababu wanakuwa wanasema mafahali wale wakigombana kinachomia nini? Yes.
Kama msanii ambaye anakuja kwa kasi sana, utakuwa kuna msanii ambaye unamwangalia siku zote na una wish kufanya naye ngoma.
Konde.
Wa kike mzee,
Wa kike bana, kibongo bongo, kibongo bongo wa kike bana, labda Maua Sama.
kwa nini Konde, kwa nini Maua Sama?
Konde is real bro. Yani Konde yuko real. Alafu Konde ni mtu ambaye namfeel mimi kutoka kwa moyo. Yani Harmonize ni mtu ambaye namkubali kabisa kabisa kabisa, nikiamini since day one, afu bado nikiwa na imani naye kwamba Hamo ana vitu fulani ambavyo viko upekee katika uandishi, katika kujibrand, yani hivyo kujiamini. Hivyo ndio vitu ambavyo yani mtu inabidi na mfano fulani ya kuigwa, na kizuri kinafanya nini? Kinaigwa obvious. Unajua kwa Konde ni miongoni mwa watu natamani sana hata nikae naye hadi kesho na kesho kutwa tu, unajua burudani tu. Kuna watu nitamsikiza asubuhi mpaka jioni, ila sipo kitimu, lakini kiupande wa natamani nifanye naye ngoma Konde Boy, yani for real.
Haraka haraka huyu hapa pa, pa. Nani kati ya Maua Sama na Konde Boy?
Konde bro.
Au sio?
Konde kwanza, yani unajua bwana Konde, acha baki kwa Konde.
Tutegemee ngoma lini sasa?
Unajua kwa sasa hivi siwezi sema ngoma lini, lakini natamani hata leo. Yani ngoma mimi na Harmonize itoke tu, au mtu aseme oh Harmonize au popote, kama unanisikia au kama unaniona bro, mimi nakurespect sana, natamani hata kesho na kesho kutwa tukae pamoja tufanye kitu fulani, na mimi yani short nakukubali kwa namna moja au nyingine. Yani iko wazi, yani anatamani mimi mangoma yangu nilizo nazo nikisema amo kaa hapa ni biashara tayari.
Harmonize, utakuwa umemsikia mwana anaitwa MollyPassion na ana represent Blessed Kingdom Bukoba mzee.
BK mbali kilomita 1600 bro, alafu mtu anakuambia anakubali, you have to respect na to appreciate about that things bro.
Kama Maua Sama.
Maua Sama ni mwanamke fulani unajua ambaye mwenye kipaji cha kipekee. Yani simfananishi na mtu fulani au mtu fulani. Maua Sama ni mtu ambaye namrespect toka ngoma yake ya kwanza, katoka Arusha huko Machuo kaja mjini, nakumbuka vizuri sana. So naamini kwa mimi muziki wangu ambao naimba Tukikaa tunakuwa na chemistry moja nzuri sana mimi na Maua Sama. Yeah, hivyo naamini kwenye hao watu wawili Konde na Maua Sama.
Sasa mzee, chochote cha mwisho kwa washikaji zako ambao wanafuatilia game yako? Najua kuna watu ambao since day zero wanafuatilia game yako mzee. Chochote ambacho unaweza ukawaambia?
Niseme kitu kimoja ambacho nataka washikaji zangu wajue ambao mnafuatilia muziki wangu kutoka siku ya kwanza kabisa. MollyPassion kama MollyPassion sijaja kubahatisha kwenye muziki, wala sibahatishi kwa sababu najua kitu gani ambacho nakifanya. Na muziki ushakula sana muda wetu mwingi sana, kwa hiyo inabidi tulipe vile vile. Project zipo mingi mingi sana, mingi, na natarajia kuachia project mpya soon inaitwa Ghetto. Yani ni chakula kabisa cha roho ambacho mtu ukikaa either uwe ndani, uwe na mwanao, uwe na mpenzi wako, ukikaa tu utafarijika na moyo. Lakini pia niwaombe tu msiache kumsupport MollyPassion popote ulipo, uwe duniani, kwa duniani inamaanisha Ulaya, lakini pia unaweza ukanifollow pia kwenye page zangu zote MollyPassion utanipata. Ukiingia Instagram utanipata kwa jina la MollyPassion, MOLLY Passion 1. Lakini pia Twitter, mnasemaga Twitter, nipo kwa jina la MollyPassion 1. Facebook pia MollyPassion 1, Tango kote ni MollyPassion, kwa jina ni MollyPassion 1. Even so YouTube pia ni MollyPassion. Ukiingia kule subscribe, like, hata usipo comment lakini subscribe na like MollyPassion, tuweze kufikisha mziki sehemu nyingine kubwa ya dunia. Karibu sana kwenye dunia yangu, karibu sana shabiki, nawapenda. You already know Boy Passion right here. Ciao.
Oh yeah, kwenye platform leo Syli Classic TV nilikuwa na mshikaji ambaye anarepresent Bukoba City Fresh au vipi bana, mwenyewe anaita Breast Kingdom BK City. Oh yeah, shout out kwa D pamoja na Casa Band Camera. Mimi naitwa Casby Chade, Instagram, Facebook.
I say go down, go down, jump with the beat and slow down, mama go down, go down, jump with the beat and slow down, mama go down, go down, jump with the beat and slow down. Yeah, man, it's your boy MollyPassion right here. Nangala Syli Classic TV. You already don't get it twisted. Ciao.